Alafu baadaye wananchi wanasema mahakamani kuna rushwa. Hivi hakimu afanye muujiza gani? Kesi imefikishwa kwake ya kingono baada ya mwezi mmoja, hakimu ahukumu kwa ushahidi upi? Kwa hiyo unakuta mfumo mzima wa serikali tokea serikalini huko mpaka mahakamani, wanyonge wanahisi hatuwatendei haki. Kwa hiyo mimi nasema mkuu wa mkoa amebaka, mpeleke polisi akapimwe mara moja Sekou Toure. Ukisema unanipeleka Dodoma, by the time nimefika Dodoma kesho, nimeoga leo jioni, nimeoga kesho asubuhi, kuna ushahidi hapo. Unaenda TSC hivyo hivyo. Mimi nimesikia kuna kauli za kusema oh, watu waende kwenye vyombo hivi. Tunasema twende kwenye vyombo kwenye matatizo ya kawaida ya kiutawala, au sio? Hata madaktari. Lakini tatizo la jinai hili halina mtu aliyeko juu ya sheria. Hawezi mimi nikatoka hapa nikampiga mtu ngumi hadharani, alafu mtu akakosa haki yake eti kwa sababu mkuu wa mkoa mpaka tupige Dodoma simu tufanye nini? Hii ni swala tunachukuliwa hapo hapo, kama mtu yote kondakta wa daladala aliyepigana stendi pale, naenda kwenye mkono wa sheria. Watu wataheshimu sheria, la sivyo watu wengine sisi na manguvu yetu haya kila siku tutaonea watu. Mimi nafikiri tufike hapo ili kila mtu awajibike kwa matatizo anayoyasababisha.
Nizungumzie swala la mimba kama ulivyokuwa umefafanua awali. Nimeainisha kwa kila halmashauri, na ni kweli uliweka msisitizo kwa upande wa Misungwi. Ukiangalia takwimu ilikuwa inaonyesha kwamba Misungwi kiasi fulani wana idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanapata mimba, lakini vile vile wanakuwa ni watoro. Kwa hiyo tumeainisha kwa upande wa msingi, vile vile kwa upande wa sekondari. Nizungumzie swala la baadhi ya walimu ambao kwa namna moja au nyingine tumewakuta kwa ushahidi wakitembea na wanafunzi wao. Na katika hili tumejaribu kuwasiliana na wakurugenzi na hata wakuu wa wilaya ili kuweka msisitizo kwamba katika hili kwa yeyote atakayekamatwa au atakayehusika basi afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Ushahidi tunao, na kwa namna moja au nyingine tunasaidiana na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba hawa walimu hawaendelezi hii tabia yao ambayo ni chafu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Yaani mnawafanyaje?
nikiwa na maana kwamba
Mnawaonya, akisema nimeacha mnamwacha.
hapana, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa tunawafikisha kwenye mamlaka ya nidhamu ambayo ni TSC, na huaga tunafanya mawasiliano kila wakati ili kuhakikisha kwamba walimu wanachukuliwa hatua.
TSC anafanya nini?
Exactly, mwenyekiti. Changamoto nyingine tunayoipata nako kwa upande wa TSC, utakuta kesi imepelekwa inachukua hata miezi 6 hajaifanyia kazi mpaka tukumbushe. Kwa kinachotakiwa ni kuangalia na kupata ushahidi kama kweli anastahili. Hatua ya kwanza ni kumsimamisha kazi, lakini ya pili inawezekana, ya kwanza ni kumsimamisha kwanza kazi ili kupisha uchunguzi.
Nyinyi wewe ni mwa TSC, nyinyi mnajua tendo la ngono.
Kwa kulikemea, lakini pia kutoa uelimishaji kwa jamii ili waweze kutoa ushirikiano na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanaofanya hayo matendo bila kujali nafasi zao wanafikishwa katika vyombo vya haki. Na tumeshafanya hayo, na baadhi ya watu mpaka sasa hivi wameshachukuliwa hatua kali sana, na baadhi yao wako magerezani. Na kwa mantiki hiyo, mimi nikuhakikishie kwamba kwa swala hili Magu tunalichukia sana, na hata wananchi wanajua, viongozi.